Viongozi wa kaunti ya Trans Nzoia wamepinga mswada uliowasilishwa na Seneta Danson Mungatana ambao unalenga kudhibiti makanisa, wakidai kuwa una masharti yasiyofaa na unatoa adhabu kali kwa mashirika ya kidini. Aidha, mswada huo unapendekeza kutoza kodi makanisa, jambo ambalo viongozi hao wanalikosoa vikali. Florence Simiyu na taarifa hii.
Wakizungumza katika hafla ya kukabidhi basi katika shule ya sekondari ya Botwa, viongozi hao walionyesha wasiwasi wao wakisema ni jambo la kushangaza sana kwamba wanasiasa ambao wanategemea misaada na kura za makanisa wakati wa kampeni za uchaguzi, sasa wanataka kuweka sheria zinazowakandamiza viongozi wa kidini. Viongozi hao pia waliunga mkono msimamo wa Rais William Ruto kwamba makanisa yana uwezo wa kujisimamia bila kuhitaji uingiliaji wa kisiasa au wa serikali.
Wanasiasa wengi hukimbia mbio sana mahali wahubiri wako. Nasema niombee, niombee, niombee. Sasa saa hii mwingine analeta bili ya kusema sadaka, mambo yote ya kanisa pia itoe ushuru. Hata nyinyi mnakubaliana na hiyo kweli? Wacha kanisa ijisimamie, wacha kanisa ijiregulate vile juzi rais amesema.
Vile kanisa linavyowaombea viongozi wetu, nasi pia we should return the hand by respecting the church and allowing the church to operate in that divine order yenye Mungu amewapa.
Viongozi hawa wanahisi kwamba mswada huo unakiuka haki na uhuru wa kuabudu na unaenenda kinyume na nafasi ya kidini katika jamii. Wanasema makanisa yamekuwa yakiwasaidia wanasiasa kwa njia mbalimbali, ikiwemo kutoa baraka na kusaidia katika ujenzi wa jamii. Hivyo kutoza kodi makanisa ni kama kuwatumia vibaya na kuwakandamiza viongozi wa kidini ambao wana mchango mkubwa katika jamii. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.